Kamati ya mazungumzo ikijitayarisha kuwasilisha ripoti yao kwa bunge la kitaifa kwa majadiliano.
To this end, the National Dialogue Committee has resolved the following, amongst others. Number one, electoral justice and related matters. A, audit of the 2022 electoral process. NADCO has recommended the evaluation of the 2022 electoral process. B, restructuring and reconstitution of the IEBC. NADCO has recommended the establishment of an expanded selection panel from the current 7-member to a 9-member selection panel.
Kamati hiyo imependekeza masuala kadha wa kadha yanayopaswa kuangaziwa ili kuhakikisha umoja na uwiano. Moja kati ya mapendekezo ya kamati hiyo ikihusisha swala la kushusha gharama ya maisha.
Cost of living, gharama ya maisha. A, NADCO recommends that all arms of government shall reduce their travel budgets by 50% and that the Salaries and Remuneration Commission review daily subsistence allowances for state and public officers with a view to reducing by 30%.
Kamati hiyo ikipendekeza kupunguzwa kwa bajeti usafiri katika kila wizara kwa asilimia 50 na pia kupendekeza kupunguzwa kwa ada ya kukarabati barabara inayotozwa katika bidhaa za petroli kwa shilingi 5 kwa lita.
NADCO recommends the Minister of Energy and Petroleum, in liaison with the National Treasury, to reduce the road maintenance levy and the anti-adulteration levy by 5 shillings and 3 shillings per litre, respectively.
Aidha, kamati hiyo ikikosa kukubaliana kuhusu kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa za petroli hadi asilimia 8 kutoka asilimia 16 na kuondolewa kwa ushuru wa nyumba za bei nafuu. Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua hapo awali alisisitiza kuwa ripoti hiyo inapaswa kuangazia kupunguzwa kwa gharama ya maisha, jambo alilosisitiza hii leo.
However, the committee was unable to reach a consensus on a number of other proposals on the matter of cost of living, including the reduction of VAT on fuel from 16% to 8% and scrapping the housing levy. These twin issues are contained in the Finance Act 2013, 2023, I beg your pardon.
Kamati hiyo pia imependekeza kubuniwa kwa afisi ya mkuu wa upinzani itakayokabidhiwa kiongozi wa chama au muungano utakayokuwa nambari 2 katika idadi ya wabunge na pia kubuniwa kwa afisi ya waziri mkuu atakayechaguliwa na rais. Dennis Mwendwa, Undugu TV.